Watutisha tusikuandame kwa matendo yetu, watukorofisha tusikuandame kila penye kitu. Mbona watugwisha miiba ituchome kwenye huu mwitu, tutokwe na utu. Hatukufanya mwana kwa mvyele aliyemzaa, haki watunyima machumi ya mbele na nyingi hadaa. Tuchumayo nyanya uchungu umbele, hatuna wasaa, haki twashangaa. Na kambi nzima kuna yenye hasa hapa petu, tunakutazama kwa kuulizia kuweza thubutu. Na kwenye milima ilotuweka kupandia watu usifanye katu. Sio hao mabwana waloteuliwa kupata mwangaza, haki wa kubana lililotarajiwa. Kwenye hichi kiza ndevu kuchomana, wengi kuliwa, tukijiingiza kambi ya tuviza. Haki huna njia, kizuizi mali ndiyo njia panda, tukiifatia hatufiki mbali, wengi tunaganda, sio yetu nia, lakini akili mali ishapenda. Haki yatuponza mara hutasemwa, sababu ni nyoyo kwisha haribika, ya mali kuchumwa, vyovyote iwavyo itakavyopatika, wakati mtumwa ushatumwa ndivyo na ushatufika, kwetu ni mashaka, haki hufanyiki. Papitapo mambo na vikubwa visa, watu hawataki kutenda kijambo, tunu yao pesa. Sisi kwetu dhiki yatunisha tumbo, wao hata hisa na ndiyo ya sasa. Haki husimamii kwa viumbe sisi tuvyojaliwa, na huna ulimi kuweza kutukisi tukageukiwa. Zama za uchumi zishashika kasi, nguvu zishapewa, haki wauliwa. Iwe hivi haki, hakuna mmoja akumbukaye, hatuna ashiki kuvuta lahaja, haki ituvae, mbona hatutaki, twalia na tija, haki iambae, haki tamati. Malenga ni Suleiman A. Ali, Malenga Wapya. Swali la kwanza, eleza dhamira ya shairi hili. Unadhani kwamba Malenga alikuwa na lengo lipi la kuandika? Naona ni kama anazungumzia kuhusu haki na manyanyaso. Hivyo unaweza kusema alikuwa na dhamira labda ya kukashifu na pia kutaka kuzindua jamii. Huku ukitoa mfano, eleza aina ya shairi hili. Hili ni shairi huru kwa maana alifuati baadhi ya arudhi za Kiswahili za mashairi. Swali la tatu, taja na ufafanue tamathali ya usemi inayotawala katika shairi hili. Tamathali ya usemi inayotawala katika shairi hili. Unaweza kuitafuta. Mi nilioiona sana ilikuwa ni da, kwa sababu ameweza kutumia vihisishi kadhalika. Swali lingine pia kuna koja ambapo ametumia koma ya vile vipumuo, na vipumuo hivi ambavyo ameweza kuvitumia kama unavyoona ni ili kuwezesha mtu kupumzika kidogo. Swali lingine, kwa kutoa mfano mmoja mmoja, onyesha aina tatu za idhini ya kishairi katika shairi hili. Alafu swali lingine, andika ubeti wa saba kwa lugha ya nathari.
Kwa lugha ya nathari inamaanisha kwamba utatumia lugha ya kimjazo. Alafu kuna maswali yanayohusu msamiati. Mshairi ana maana gani kwa kusema kambi ya tuviza? Natumai umeweza kujifunza na utaweza kujibu. Hii imetolewa katika mtihani wa kitaifa uliofanywa mwaka 2011. Ulikuwa wapi wakati huo? Hebu niambie niweze kujua. Kitu ambacho niliweza kuona ni kwamba katika shairi hili ni shairi la kisasa. Mwanzo linaongelea haki, pia unaona maudhui yake yanahusu haki. Aidha pia ni shairi la kisasa kwa maana unaona kwamba halifuati arudhi. Kwa mfano hakuna kibwagizo. Unaona mstari wa mwisho katika ubeti wa kwanza unasema haki twashangaa, wa pili usifanye katu. Katika ubeti wa tatu kambi ya tuviza. Katika ubeti wa nne haki ya tuponza. Ukiangalia ubeti mwingine ni kwetu ni mashaka na ndiyo ya sasa haki wauliwa. Na unaona pia kuna haki tamati. Hivyo ni shairi la kisasa. Ndiposa unafaa uende urejelee kazi ambayo niliweza kuipost inayohusiana ushairi, historia ya ushairi kipindi cha sasa, ambapo utaangalia licha ya kwamba kulikuwa na migogoro, hivi sasa kuna tofauti.